Ndugu abiria, serikali imepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Epuka usumbufu, tumia mifuko mbadala. Onyo: adhabu ya faini au kifungo ama vyote viwili vitatolewa kwa yoyote atakayekaidi marufuku hiyo. Tumia mifuko mbadala kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mzee wetu sio tena mdhamini wa klabu ya Simba. Alikuwa ni mdhamini wa klabu ya Simba, lakini sasa sio mdhamini wa klabu ya Simba. Mkitaka kaulizeni Rita. Sasa wakati ule uongozi unapita, walimuomba baba mzee, tupe hati. Wakati huo Salim try again akawa anamfuata anasema nitakupa, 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 nitakupa. Mwisho akasema siwezi kukupa, nasubiri uongozi mpya. Sasa nitakupaje wewe unaondoka? Sawa. Kaingia Swedi, nitakupa, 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 nitakupa. Baadaye anasema haionekani, mara sioni, mara sio ipo, mara nini. Sasa unajua Tanzania hii hati ni mali ya hii ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo Simba imefanya utaratibu mwingine wa kupata hati. Unajua haiwezekani wewe mdhamini, sio kwamba wewe una mali. Mdhamini maana yake Kiingereza ni trustee. Unashika kwa niaba ya watu wenye mali. Wenye mali wamekuamini wewe uwe mdhamini wao, ushike mali. Sasa kwanza ukimsikia mtu anasema hii ni mali yangu, kwanza ujue kwamba ana matatizo. Sasa wenye mali ndio wameamua tunateua wadhamini wapya, wamepeleka, wamebadilisha. Sasa naomba niwaambie hivi, hakuna hata kitu kimoja kinachoitwa hati iliyoshikilia iliyozuia transformation, hakuna, na itakwisha, na nawahakikishieni itamalizika, na mpaka mwisho wa siku mtakuwa mnacheka. Sio kama mnanielewa? Yaani ile hati ile sio iliyoshikiliwa ile haiwezi kuzuia transformation hata siku hii, hata siku moja. Na taratibu zote zitafanyika na transformation itaendelea na vere. Tukishawasiliana nao moja kwa moja tutawajulisheni ni wachezaji gani ambao timu itaachana nao na wapi ambao mwalimu amependekeza waende kwa mkopo. Lakini pia usajili kwa wachezaji ambao walikuwa mikataba yao imeisha, ambao umehitaji katika timu tumeshaukamilisha, na mmekuwa mkiona kila siku inadondoka moja baada ya nyingine. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani wale ambao tulikusudia kuwasainisha, wachezaji wa ndani tayari tumeshawasainisha, atadondoka mmoja baada ya mwingine. Na kwa wachezaji wa nje sasa ndio shughuli inayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia kesho au kesho kutwa, ndani ya siku 10 kutakuwa na songo mbingo na patashika kubwa sana ya usajili wa wachezaji wa kimataifa. Na naomba niseme kwamba katika wachezaji wa kimataifa tunajaribu kuleta wachezaji ambao ni bora kuliko hao tunawaacha, ni bora ambao tunalinganisha wacheze na vilabu vikubwa. Hatutaki kusajili wachezaji wa kuja kucheza ligi. Kama ni ligi, kikosi tulichokuwa nacho mwaka huu kina uwezo wa kucheza ligi na kikachukua ubingwa tena na tena. Lakini lengo letu ni kwamba tusajili wachezaji ambao wanaweza kututoa hatua ya robo fainali tukaenda mbali zaidi. Ndio maana hii swala tumelipa kipaumbele, tunalifanyia utafiti na linafanyiwa kazi pengine nje ya kamati. Wachezaji ni wengi wanapigania kutaka kucheza Simba, lakini kulingana na mahitaji ya timu, kulingana na utaalamu ambao unawafanyika siku hizi, kuna vitu vingi vya kuweza kuanalyze wachezaji. Basi yote haya itafanyika na shughuli itakuwa kila siku tunatikisa. Kwa hiyo naomba niwaambie wana Simba, kuna maneno yamekuwa amekisema, mara si usajili umeshindikana.
Mara sijui Mohamed kashindwa kutoa pesa, mara sijui sisi tunaongea kwa vitendo. Leo ameshuka nani yule? Leo nani amedondoka leo? Jonas Mkude. Kesho saa 7 kamili. Wewe ukifika saa 7 kamili tu ingia kwenye ule mtandao wa Simba. Ingia kwenye official page ya Simba. Ukifika saa 7 kamili ya mchana kuna mtu anadondoka. Saa 7 tu tap, Rabi kwa. Saa 7 usipike hata sekunde moja. Ikifika saa 7 tu angusha kitu. Ila Jumamosi nafikiri tuwape likizo kidogo. Jumamosi tutashusha kitu kwa staili nyingine. Jumamosi hii tutashusha kitu kwa staili nyingine. Ila kesho Ijumaa dondosha tena. Alafu ikifika Jumatatu tunaanza. Siku ukiona wa ndani wamekwisha, wanaanza kudondoka wa nje. Sasa hapo ndio tutaanza kuelezana vizuri. Na wakishadondoka mwanze kuwagugwa wamecheza wapi na walifanya nini katika timu zao. Kwa hiyo naomba kwa kifupi, hiyo nilikuwa na utani. Kwa kifupi ni kwamba bodi kupitia kamati wako very serious kwenye usajili, na ninaomba wana Simba achaneni na maneno haya. Bodi ni makini sana, inafanya kazi kwa uweledi mkubwa, kamati inafanya kazi kwa uweledi mkubwa. Simba imeshapiga hatua nyingine kabisa. Simba iko kwenye level nyingine kabisa. Haya maneno atakao naongea tu baada ya siku mbili yanayeyuka tu, vitu vinakwenda. Kwa hiyo sio na wasiwasi, tunaendelea vizuri kufanya kazi kama ambavyo wana Simba wataweza kufurahi. Jambo lingine ambalo nimeona wajulishe ambayo litakuja sambamba na Simba Week, tutatarajia kuzindua wimbo maalum wa Simba. Unajua Simba zimekuwa nyingi sana, mara kidedea, mara mshabiki wa damu, mara nini. Sasa huyu bwana tutamkabidhi, na mimi nitakuwa nafuatilia, tutaunda kamati na bwana Haji Manara atasimamia. Tutaita wanamuziki wale wenye mapenzi na Simba tunawafahamu, wakae pamoja na sisi tutashirikiana, tuje na wimbo mkubwa sana wa Simba wa hamasa. Uwe ni wimbo rasmi kuanzia sasa. Tutajaribu kuunganisha nyimbo za nyuma tupate kitu kizuri zaidi.